Leo tumefanya zoezi la usaili ili kuweza kupata vijana wenye sifa kwenda kujiunga na ajira za muda kwenye korosho chini ya mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora kwenye zao la korosho. Mpango huu ni wa ushirikiano kati ya wadau husika. Kwa sasa hivi kwenye hii ya korosho, mdau mkubwa ni Bodi ya Korosho pamoja na Wizara ya Kilimo, ili kuweza kupata vijana ambao wanaweza kwenda kufanya kazi ya kilimo kuendeleza zao la korosho. Na kwa kwetu sisi SUA tuna majukumu ya kufanya usaili na kuweza kupata vijana ambao watafanya kazi na wadau husika. Na kwa upande mwingine, SUA hii ni fursa ya kuendeleza mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu waliosoma fani mbalimbali za kilimo, ikiwa pamoja na shahada ya awali pamoja na stashahada. Kwa hiyo hii ni internship ambapo vijana wanaenda kujifunza zaidi, lakini kujifunza kwa vitendo wakifanya kazi na kupata kipato, ambayo uzoefu huu utawaongezea maarifa na ujuzi, ili watakapopata ajira za kudumu watakuwa wataalamu zaidi, lakini pia watapata uzoefu hata wakitaka kuanzisha uwekezaji wa kilimo wenyewe kwenye zao la korosho, yani ujasiriamali katika korosho. Ndaki ya kilimo chini ya SUA kwa ujumla tunaendelea kutoa mafunzo ambayo yanatakiwa na wadau mbalimbali kwenye masoko ya ajira, lakini pia hata kwenye soko la ajira binafsi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha vijana wetu kwa vitendo na kwa nadharia, na pia kupata uzoefu kutoka kwenye industry yenyewe. Kwa hiyo tumeboresha hata mitaala ambayo tunaendelea nayo sasa hivi na hata ambayo tutafundishia baadaye. Na lengo ni kupata wahitimu bora kabisa ambao wanafaa kwenye soko la ajira, kwenye kilimo na hata ujasiriamali, ili kuendeleza kilimo chetu kwa ujumla. Tulianza mashirikiano haya na wadau wa pamba. Kwa hiyo tumefanya na Bodi ya Pamba na sekta binafsi za pamba, tumepeleka vijana kule, wameendelea kufanya kazi na wakulima kwenye pamba. Matokeo yale mazuri yamewavutia hata sekta ya korosho, wamekuja nao wanaendeleza, tunaendelea nao na mashirikiano haya ili kuwapeleka vijana wenye ujuzi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa sekta zingine pia kuja, sekta za kahawa, na sekta ndogo ya kahawa, lakini hata mazao mchanganyiko, mazao ya horticulture pia tunawakaribisha kufanya ushirikiano huu, kuwapa fursa vijana, lakini pia kuongeza uzalishaji na ufanisi katika sekta za kilimo kwenye mazao mbalimbali. Hawa wanagombania nafasi 500 za awali ambazo Bodi ya Korosho wamezitoa. Kwa bado tunaendelea na Bodi ya Korosho wakifanya tathmini, wakionyesha wana uhitaji mwingine, basi watatupa taarifa. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu mpaka hapo sekta hii itakapoinuka na wadau watakaporidhika na huduma ambayo wanaipata.
Dhumuni la serikali kuhakikisha vijana wanashirikishwa kwenye swala la nyanja za kilimo, hasa tulianza kwenye mazao mkakati ambapo tunataka kuboresha hayo mazao ya kimkakati, pamba, korosho na mengine yatafuata, ila kwa sasa tumeshafanya pamba na sasa tunafanya korosho. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na Bodi ya Korosho wameona wafanye usahili kupata vijana 500 wa diploma 400 na wa shahada 100, kwa ujumla wao 500 ambao watakwenda kufanya kazi za ugani huko mikoa yote ambayo inalima korosho. Na hatua tuliyopo sasa ni usaili. Tangazo lilitoka, watu wameomba kama mlivyojionea wenyewe, na leo ndio tupo tunafanya nao usaili, na tunategemea mpaka kesho tutakuwa tumeshatoa matokeo hayo ili tuweze kuwapeleka korosho na waweze kwenda kuelimisha wakulima kwenye Kuanzia kwenye upandaji mpaka uvunaji.
Zoezi hili naona ni muhimu kwetu sisi vijana kwa sababu inatusaidia kutengeneza ajira, vilevile kukuza ujuzi hasa baada ya kuhitimu na kumaliza vyuo. Zoezi hili imekuwa ni muhimu sio tu kwetu sisi vijana, vilevile baada ya muda mrefu itasaidia kukuza sekta ya kilimo, maana vijana wengi watakuwa wamepata ujuzi, vilevile wamepata nafasi ya kuonyesha ujuzi wao katika hii sekta ya kilimo.